Haya, karibuni tena wapenzi wangu, kwa sababu watu tunajigawa gawa kwenye vitu vingi vingi. Haya, ni kipindi kingine tena, karibuni kwenye kale ka mchezo ketu. Sio kama mchezo, ni kuwa tunapenda kujulishana kupitia saikolojia, na kusoma mawazo yako na kusoma the way you are kupitia kitu ambacho, kupitia testi ndogo tu ambayo umechagua. Haya, testi hii inaenda vipi? Inaenda kwamba kwa picha utakayoiona hapa, usiwaze wala usiangalie mara mbili wala usichague mara mbili. Utakachokiona cha kwanza tu katia macho yako ti. Nimeona nini? Labda nimeona pua. Hicho ndio unachoandika hapo, nimeona kitu pua. Huo nakupa tu mfano. Ndio inavyoenda. Wengi mnakuwa mnakosea. Unapokosea, ngoja sasa nikwambie, unapokosea na kuanza kusema labda nimeona hichi na hichi, nimeona hichi na hichi, unajikosea wewe, unajikosea kwa sababu the really point ni kwamba ni kukufahamu wewe ulivyo, ni kukufahamu wewe ukoje, na mambo mengine yanawasaidia wengi. Nawashukuru asilimia kubwa wote ambao huwa wanakuwa wanachagua kitu sahihi na kuwa wanasema mambo yao wanakuwa ni ya kweli kabisa, kama vile naishi ndani yao. Sasa usikosee, angalia kitu mara moja tu, yani pap, afu unasema umeona nini. Hapo ndo utakapokuja ku appreciate kwamba I know you. Sawa? Haya, twende kwenye kazi. Haya, kwanza tuwakaribishe wageni ambao kwa mara ya kwanza wanakuja. Karibuni sana, tunajifunza mambo mengi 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 sana. Yani sitabiliki, muda huu naweza nikaja hivi, muda ule naweza nikaja hivi. Kwa hiyo stay tuned watu wote, wanawake, wanaume, wazee, vijana, karibuni sana. Haya, twende kwenye kamchezo ketu. Haya.
Haya, katika picha hii kwa haraka haraka umeona mnyama gani? Hapa kuna wanyama wawili. Kwa hiyo wewe umeona mnyama gani? Haya, mnyama uliyemuona comment hapo chini, nitaandaa somo kisha nitakuletea. Yani comment hapo chini nikupe.